Kapata askari na tukaja, bahati nzuri nikaja kuangalia mahali mzigo ulipokuwa. Kwa hiyo mzigo uliingia katika kisiwa hiki cha Uzi majira ya kuanzia saa 8 mpaka saa 9 na ulihifadhiwa sehemu mbili. Sehemu moja liko pango liko hapo nyuma ambalo walihifadhi madumu ya lita 250, madumu 20. Na katika eneo hili tulilosimama alihifadhi madumu yenye ujazo wa lita 50 na lita 35, madumu 95. Kwa hiyo baada ya kufika na tukaona kwa kufuata taratibu zetu za kazi, tukakuta hana vielelezo na si sehemu sahihi ambayo alistahili kushusha mzigo huu. Nzuri na yeye tulimkuta akiwa kwenye eneo lile lile la tukio, tukamwambia tayari bwana, na wewe tumekukamata. Kwa hiyo tuliendelea kuwa naye toka jana usiku mpaka sasa hivi tunavyoendelea na hizi harakati za kupekua huu mzigo. Kwa hiyo kwa ufupi, na labda nitoe ushauri tu kwa watu wa kusini. Mimi nimekuja kwa kipindi nilichokaa hapa, tumekutana na matukio mbalimbali, na Uzi inaongoza kwa kusafirisha magendo, na sisi tutapambana nao, na tunajua kila tukio hata linalotaka kutokea kesho, kesho kutwa. Mheshimiwa anasafirisha mipira, jana imeingizwa mipira ya gari zaidi ya 200 kwenye humu kisiwani, ipo mipira zaidi ya 200 mipya, na yote nafikiri iko kwenye pipeline ya kusafirisha, ila mimi nawaahidi tutaikamata na najua ilipo.
Magendo ya karafuu, magendo ya mafuta ya petroli na diesel. Na baada ya kuhakikisha tumegundua kwamba zaidi ya lita 3,000 zimekamatwa na zimewekwa katika maeneo ambayo sio rasmi. La kusikitisha ni kuona kwamba kisiwa hichi cha Uzi kinatumiwa kwa shughuli za magendo ambayo wanapitisha vifaa pa bandari ambayo sio rasmi, ni bandari bubu. Baada ya kumhoji mhusika tumeona kwamba zile bandari ambazo ziko rasmi, mfano Maruhubi, Mtoni, wameshindwa kuzitumia, hatima yake wanatumia bandari hizi, na mafuta haya hayana vielelezo yoyote. Kwa maana hiyo, na viagiza vyombo vya ulinzi vya usalama vinashughulikia masuala haya wamchukulia hatua zinazostahiki na wampeleke katika vyombo ambavyo vinastahiki. Hatutomvumilia mtu yoyote ambaye ataendelea kufanya shughuli hizi za magendo, ikiwa za mchele ambao huwa inatokea ya sukari, na leo tumeona mafuta.
Uzi. Kwa hiyo ili tukio lilotokea leo hata sie wananchi hatukulifurahia, na ndio maana kuna wananchi walipoliona moja kwa moja wakatoa taarifa kwenye vyombo husika. Kwa hiyo tunasema watu wa Uzi tusikubali kushikwa mikono tukashawishiwa ukaingia mzigo katika kisiwa chetu cha Uzi, kwa sababu hii ni hali ya hatari. Kama light ingelitokea hatari hapa, pengeripuka maji yashajaa, tungekuwa jinsi.
Kwa kweli hili swala lilitokea sio zuri kwa serikali, kwa jamii, hata ni hatari kwa maisha yetu, kwa sababu mafuta ni kitu kibaya sana. Kama kinaleta athari ya kuripuka ni hatari kubwa mno, na wananchi wote watakuwa hawana pa kukimbilia, ila ni hatari. Vile vile serikali inaweza ikakosa mapato kwa masuala kama haya.